Asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu ametupa tena siku nyingine tena kuwapo nyumbani mwake na madhabahuni pake, na tuweze kujifunza yale ambayo tulikuwa tukijifunza kwa muda wa kuanzia Jumatatu ya juma lililopita, na tunaendelea kutazama eneo hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuendelee kutoka pale ambapo tuliishia juma la siku ya jana. Tunatafakari somo lenye kichwa cha habari, VITA VYA KIROHO DHIDI YA MIFUMO. VITA VYA KIROHO DHIDI YA MIFUMO. Na jana tukatazama umuhimu wa kuwa na kufanya uchunguzi wa kiroho. Nini umuhimu wa kufanya uchunguzi wa kiroho? Tukamwona Musa akiwa ametuma wapelelezi watatu, 12 samahani, kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 13. Na ni Mungu alikuwa amemweleza kwamba tuma watu kutoka kwenye kila kabila waende wakaipeleleze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na tulianza kutazama kwa nini kama Mungu ameahidi watu, ameliahidi taifa la Israeli kwamba nyinyi mtakuwa warithi, kwa nini aje tena aseme tuma wapelelezi? Bwana Yesu asifiwe. Taasisi zote usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Taasisi zote, mifumo yote inavyofanya kazi ni sawa na ufalme, yaani ni sawa na nchi. Na nchi inataka idhibiti vitu vilivyo navyo, lakini kuacha ustaarabu ambao umeingia umekuja baadaye. Falme zamani hizo pia quest yake, haja yake, matamanio yake ilikuwa ni kujipanua, kuendelea kujipanua, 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 kuongeza eneo la utawala, lakini kuwa na nguvu zaidi. Na ndio maana zamani hizo, wewe na mimi tunajua, vita ilikuwa hapo kati ya taifa na taifa, kabila na kabila, hata ndani ya eneo moja, yani ndani ya nchi yetu. Wote tunajua historia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sina hakika sana kama unaitwa sijui Makonde, kama kweli tukirudi miaka 500 au 1000 wewe ulikuwa Mtwara au Lindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hilo. Si ajabu unaweza ukajikuta umetokea Zimbabwe. Wale ndugu zangu wa Wangoni wale watani zetu, Wangoni ni watani wa karibu kila mtu hapa Tanzania. Wao sijui wametoka huko South Africa, na wengine wametoka huko Ethiopia, wengine Sudani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukija kiumbaji tunajua kwamba wote tumetokana na mtu mmoja. Lakini katika kutekeleza yale maelekezo na maagizo ya Mungu, Mwanzo 1:26 na kuendelea, zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Kwa hiyo hayo yamefanyika katika kutekeleza maelekezo ya Mungu. Sasa usiniulize mbona hawa rangi hii, hawa rangi hii. Bwana asifiwe. Lakini mazingira pia ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumejificha mahala fulani wiki ile iliyopita. Sasa tunafanya kazi. Basi tuna kijana tumefanya kazi jioni, pana swimming pool pale. Akaenda akajichovya humo kwenye maji. Kumbe bwana ametoka kutia dawa. Akawashwa huko na nini, lakini usiku sasa anapiga simu, anaongea na watu, anambia, mbona umekuwa mweupe? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa umezoea kuoga maji ya kisima, ghafla uko kwenye eneo ambalo maji ndio hayo ya kukufanya mweupe, na ukaendelea kuoga kwa miaka 10, 50, yani wameanza baba zako wameoga, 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 wameoga miaka 50, 100. Sembee hata kwa huyu ambaye unamwona leo. Dada mmoja tulikuwa tukifanya naye kazi, wakaenda Ujerumani. Asema siku ya kwanza kuingia bafuni nilipata shida sana. Nikajua kwa nini nilikuwa siogi nyumbani? Sasa sijui ni aina ya sabuni au maji, lakini anasema yani ukiangalia maji pale chini meusi, yani ni kama vile sasa unajua tena ile ya kujisugua na jiwe au na pumba scrub. Yani alioga akahisi kama amefanya scrub. Anasema kwa siku kadhaa ilikuwa ukioga ukiangalia unaona kuna nongo pale, uchafu uliotoka kwenye mwili. Lakini sio kwamba huko hakuwa naoga. Mazingira yanaweza kubadilisha rangi, mazingira yanaweza kubadilisha unene wa watu, na hiyo inakuwa supported kibiolojia pia. Nikijiachia alafu kitambi na kadhalika, ile gene, alafu nikawa na mtoto leo, ile gene ya namna nilivyo leo huwa inakuwa transferred pia kwa mtoto nikimpata leo. Lakini sasa ndio maana unaona wale wembamba wembamba, kwa sababu niliwapata bado sina kalikuwa bado kako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikimpata leo unaweza kukuta naye amezaliwa na kakitambi kadogo, kizaliwa na umejiachia hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wamebadilika, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kabla ya kuweka hii mipaka na kuanzisha sijui Umoja wa Mataifa na nini na nini, kuna zile tabia ambazo labda leo tungeziita za kishenzi, si ndio? Unavamia nchi nyingine ili upanue mipaka, hazipo tena. Mipaka imeshawekwa, hamna kuzidi hapa, na ukikiuka umekiuka sheria za kimataifa na kadhalika. Lakini tunajua kuna wakati ufalme wa Babeli ulitawala sehemu kubwa sana ya dunia. Tunajua karne ya kwanza ufalme wa Rumi ulikuwa umetawala sehemu kubwa sana ya dunia, ikiwamo na taifa la Israeli lenyewe lilikuwa chini ya Rumi. Wote tunajua tumepata uhuru. Mwingereza alikuwa ametawala labda kama robo tatu au nusu ya dunia, zile nchi ambazo leo zinaitwa Jumuiya ya Madola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ametuahidia kwamba nakupa eneo hili, kwa nini aseme tena kwamba nenda kaichunguze? Kwa tulianza kutazama hili jana. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza nilisema Mungu anataka tufahamu nguvu zetu, uwezo wetu na mamlaka yetu ya, yani ukomo wetu ni nini, ili kwamba tusije tukafika mahala tukaanza kujisifu, ili kwamba tusije tukafika mahala tukaanza kuona tumeweza wenyewe au tumeyafanya wenyewe. Kwa hiyo anataka tutambue ni kitu gani anachokifanya. Mungu hufanya kazi, Biblia inasema pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu. Kwa hiyo anataka uwe kwanza na taarifa. Ingawa kuna maeneo ambayo Mungu anatulinda, anafanya kazi tukiwa hatuna taarifa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo pengine ni mengi sana. Bwana asifiwe. Kama ulipokuwa unakuja hapa ungefumbuliwa macho yako ukaona unavyopishana na mapepo, ungegeuza, usingekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hataki utishike kwenye hilo kakulinda. Lakini kuna wakati Mungu anakutangulizia taarifa. Sasa zipi anazoficha, zipi anazotupa? Labda dada Margaret pale na mwinjilisti itakuwa somo mwandae. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahala akasema, hakika yangu sitafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wangu manabii. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sasa jambo lolote ambalo anasema hata tuficha ni lipi, kwa sababu tunajua kuna mengi hatuyajui bado. Kwa hiyo anataka tujue, ili anapokuja kufanya tujue hakika huyu ni Mungu. Mimi kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa ninaona kwamba Kumbe huyu ni Mungu. Mungu huwa ananionyesha sehemu zote ambazo huwa anakwenda kabla. Yaani inawezekana mwaka, miaka miwili, mitatu. Lakini unafika tu mahala pap, hii ndani ya nchi na nje ya nchi. Unaanza, mbona hii eneo kama nalikumbuka kumbuka. Bwana Yesu, kama nalikumbuka kumbuka. Unakuta ulishatembelea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili nione kumbe kuwapo kwangu hapa, kuja kwangu hapa ni ndani ya kusudi na mpango wa Mungu pia. Kwa hiyo alinitangulia kunipa hiyo nafasi. Kutoka 23:22 tulioisoma jana. Lakini Biblia inasema hivi. Anisaidia. Kuna mahala ninalenga. Lakini kwenye ile Kutoka tulioisoma kuna mahala ambapo alikuwa anasema Kutoka 23:23, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali uiangamize kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Mnakumbuka jana tulisema ili kurithi, ili kumiliki, lazima ubomoe misingi iliyokuwa imepita. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yao watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Mstari ule wa 29 ambao tulisoma jana. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isije ikawa ukiwa na wanyama wa bara wakakuongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi, nami nitakuwekea mpaka wangu tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hilo halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Mnakumbuka key verses zetu, waliingiza miungu migeni, ndipo kutakuwa na vita malangoni. Kwa Mungu akaamuru kwamba atafukuza watu kidogo kidogo mpaka hawa watakapokuwa wanaongezeka. Lakini mojawapo ya maeneo ambayo alikuwa anaeleza kuhusu urithi wao, aliwaambia, siwapi ninyi hii nchi kwa sababu mko wengi au mna nguvu. Anasema ni mataifa masaba makubwa yenye nguvu kuliko ninyi. Mataifa saba makubwa yenye nguvu kuliko ninyi. Kwa alitaka wana wa Israeli wajue kwamba hawapi nchi ya ahadi, hawapi Kanaani kwa sababu ya nguvu zao. Alitaka Waisraeli wajue kwamba hawatamshinda Mkanaani na Mhivi, haya mataifa saba, kwa sababu wana nguvu, ila kwa sababu yeye amekusudia kuwapa. Na ndio maana pale unaona hata strategy atakayoitumia. Anasema nitatuma mavu mbele yao, lakini anasema nitatanguliza utisho wangu mbele yako, utakutangulia utisho, nami nitawafadhaisha. Mnakumbuka wakati wanavuka na Joshua, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale mataifa, yani pale kwamba wanakwenda, wanatoka sijui wapi wanakwenda wapi, wanapita labda Kibaha hapo, wanapita Kiluvya, lile eneo walilokuwa wanapita. Biblia inasema wale watu wenyeji wa nchi wakasinyaa, wakatetemeka, wakaogopa. Kwa kuna hali ya utisho ambayo ilikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili linatuonyesha kwamba tunapokuwa tunapigana vita ya kimifumo, ina maana vita ya falme, tukikaa kwenye nafasi tunayotakiwa kuwapo, Mungu atatutangulia na utisho. Hatutapigana kwa zile nguvu zetu, lakini ule utisho unaotutangulia na usaidizi wa kiungu ambao utakuwa umetutangulia ndio ambao utawafanya wale ambao tunapigana nao watoke. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kuna wakati walikuwa wakipigana na jeshi la Washami, likatokea tetemeko, wakaacha vitu wakakimbia. Na Biblia ukiangalia kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura 28 inasema kama mkimwacha, kuna kipindi yani wewe utakuwa tu unashtuka shtuka, unahisi kama unafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Unahisi kama unafukuzwa, unakimbia kimbia huko, hakuna mtu anayekusumbua, lakini hujisikii kuwa salama. Hivi nani ajuae kwamba labda vijana huko vijijini nao wanahisi hali hiyo hiyo? Bwana Yesu, maana wote wanakimbilia mjini huko kuja kuendesha boda boda. Ardhi wanayo, yani wanatoka Kanani wanakuja huku jangwani. Nani ajuae kwamba kuna shida? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida kwa sababu uchumi huko huko. Wakati mwingine mimi natamani kwamba hivi miaka viishe kidogo na mimi niende hapo kidogo, hata kama sio huko kabisa, lakini basi niende hapo Kisarawe nikawekeweke hapo miti ya matunda na nini, maana saizi ipo lakini wanachuma wengine. Wewe unaagiziwa tu mzee za palizi, haya unatuma, waambia nazi, sema bwana si kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee sijui mihogo sijui nini unatuma. Bwana anakuambia yani hali ya hewa mwaka huu, lakini yeye mambo yake yanaenda. Lakini labda nikiwapo pale nitakula hiyo mihogo na magimbi na kadhalika. Siku akifurahia anakuletea kilobaki moja baada ya mwaka mzima, basi mradi anakusaidia kupaangalia angalia. Kuna nafasi ambayo tunayo au kuna wajibu ambao tunao wa kuijua mifumo, na kujua mifumo maana yake tuchunguze. Sasa hii inaitwa spiritual mapping au ramanisho wa kiroho. Spiritual mapping au ramanisho wa kiroho. Jana tuliona yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa ameyatoa kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7, akitoa tunaita nini, hadidu za rejea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hadidu za rejea, ile Kumbukumbu la Torati 7:22, anaposema atatuma watu, lakini utakapokwenda huko uhakikishe kwamba umejua hao watu ni wangapi, ni taifa la namna gani, ni wengi kiasi gani, je, wanakaa kwenye matuo au wanakaa kwenye nyumba, je, miji yao ina ngome na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaona kuna mambo mengi ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli au aliwaambia Musa na Joshua ili wakayafanye, yani wakachunguze, walete zile taarifa. Ukitazama taarifa ambazo wale watu 12, wapelelezi 12 walileta, ni taarifa za, yani ni za kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka, eh? Wale jamaa walikuwa ni researchers. Kama hapa wamesoma, kama ingekuwa hapa Tanzania ningesema wametumia elimu yao ya form 1 vizuri. Si mnajua ile scientific investigation method tunaisoma kwenye physics, eh? Problem identification, yani walifuata zile njia za kutatua tatizo na wakaleta taarifa sahihi kabisa. Lakini Mungu anakuja kusema kwamba wameleta habari mbaya, wakawakoroga au wakawasababisha na kuleta hofu katikati ya wana wa Israeli. Sio habari mbaya kwa sababu sio za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari mbaya kwa sababu zinapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Mungu alipowatuma wana wa Israeli kupitia maelekezo of course ya Musa, lakini baadaye pia wakati ule akatuma tena kupitia Yoshua. Nakumbuka Yoshua naye ile sura ya 6 naye alituma wapelelezi. Mungu alitaka wapate taarifa sahihi kabisa na halisi ya kitu ambacho kiko mbele yao, ukubwa wa ule ufalme wanaokwenda kupigana nao, ili wajue sasa, je, resources hizi ambazo tunazihitaji tulicho nacho kinatosha au tunahitaji kitu kingine cha ziada? Bwana Yesu asifiwe. Na alitaka wafike mahala wakaone kwamba tunamhitaji Mungu kuliko nguvu zetu. Tunamhitaji Mungu na tunahitaji kumtegemea Mungu kuliko nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taarifa ambazo walileta wale wapelelezi 10 kati ya 12 zilikuwa ni taarifa sahihi. Kuna sehemu anasema wamemkataa Mungu wa Israeli anapotoa sababu, they despised the mighty Lord of the Israel. Wamemkataa, yani kwenye akili zao wamemkataa Mungu wa Israeli, na ndio maana wakaamua kutoa zile taarifa. Kwa hiyo taarifa alizozitoa ni sawa sawa, lakini zilikuwa zimepingana na Mungu. Je, tunapokwenda kufanya upelelezi kuhusu mifumo, tunafanya upelelezi au tunataka kujua kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue, tunataka kufanya ukombozi wa eneo letu hili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunahitaji kujua historia. Historia ya eneo ni muhimu sana. Fahamu historia ya eneo. Unataka kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo kwenye kabila lako. Unataka kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo labda kwenye ukoo wako. Lazima ujue historia ya eneo, asili ya eneo, waanzilishi au tunaweza tukasema wakale wa huo mfumo. Yaani huwezi ukaiongelea Tanzania bila kumwongelea Nyerere. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaiongelea Tanzania bila kuwaongelea waliomtangulia Nyerere. Bwana asifiwe. Sasa kati ya changamoto tulizo nazo kama nchi, tunamuongelea Nyerere bila kuwaongelea waliomtangulia Nyerere. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua alikuta taa ipo. Mnafahamu eh? Taa ilikuwapo, chama cha taa kilikuwapo. Mwaka 54 ndio ikaanzishwa TANU. Na TANU ilianzishwa kwa sababu kulikuwa na conflict of interest. Kulikuwa na mgongano wa maslahi kati ya wale wapigania uhuru. Kulikuwa na wapigania uhuru ambao wamechanganya damu, Waarabu na Wahindi. Na walikuwa ndio wengi waanzilishi wa taa. Sasa wale weusi wa Matengo na Wasukuma wao wakaona hao jamaa wana nguvu, tukianzisha, yani tukipambana nao kupata uhuru, kuna uwezekano wao ndio Ongoza au kutawala nchi. Lakini nchi hii ni ya kwetu, hao wahamiaji. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ikaanzishwa tano. Lakini kuna sababu na za kiroho pia. Wanasema nyota ya taa haikuwa nzuri sana. Ilikuwa inafifia fifia kidogo. Kwa hiyo ikaanzishwa tano ambayo nyota yake kiroho inang'aa. Bwana asifiwe. Vingine tutasema leo. Bwana asifiwe. Tutajifundishana tukiwa chini ya mahandaki kama unataka kubadilisha historia ya Tanzania na hatima ya Tanzania. Kwa hiyo kuna zile sababu za kiroho ambazo zilifanyika. Lakini wote tunajua sasa, wote tunajua kwamba wakati wa uhuru kuna maagano yalifanyika. Si mnajua au hatujui? Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hamjui? Bwana asifiwe. Kuna siku tuliongea maagano makubwa kabisa, na yale maagano bado yanatufunga, yale maagano bado yametushikilia. Kwa ni ngumu kidogo kutoka mahala fulani. Kama ulianza kwa agano la kuweka wakfu nchi au kabila au ukoo au mtoto, uwe na hakika hicho kitu kitamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya struggles ambazo tunapitia kama Africans, kama watu weusi, ni maagano ambayo yako huko nyuma ya kabila zetu, yako huko nyuma ya koo zetu. Tumeokoka, yes. Bwana asifiwe. Naokoka, mwinjilisti anachemka kabisa akisimama hapa na nini. Lakini wenzako, wewe si uliongozwa sala toba mara moja bwana. Umefanya agano mara moja. Wenzako wana renew maagano yale, si ndio? Kila mwaka wanaenda wanafanya tena ibada, nishtuka sana kama miaka 5 6 iliyopita, kaka yetu mmoja kawa tunaongea naye, napiga story, na niliamua kwenda nyumbani kwenye asili ya wazazi, babangu hususan. Kwa mama nimekulia huko ujombani, kwa hiyo nilikuwa nakufahamu vizuri sana. Kwa nikaamua nataka nikachunguze huku kwa baba. Akasema, unajua nyinyi japokuwa hamtaki kujishirikisha, si tukienda kule tunawawekea nafasi zenu. Wanapanga mawe na wanakutaja jina Sembei, Killo, Margaret. Bwana Yesu. Kwa hiyo wanakuhudhurisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuhudhurisha. Sasa wewe umekaa huku umefunga wenzako. Sasa na wakati mwingine kwa sababu umeokoka umelegea legea kidogo, Sawa? Umelegea legea, si nimeokoka bwana. Lakini wenzako wamerenew agano kule. Wamemwaga na damu. It is strong. Bwana asifiwe. Tunakwenda kwa neema. Tunakwenda kwa neema kweli. Unajua kuna shida kidogo wakati yani ile tunapotaka kunini? Yani ku look down, kuangalia kama ule ufalme wa giza au nguvu za giza ziko chini sana. Bwana asifiwe. Lakini hatutembei kwenye facts. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hatutembei kwenye kanuni na kweli. Kanuni na kweli. Biblia inasema hivi, Yesu alimaliza yote msalabani. Sasa pale anaposema alimaliza yote msalabani, kasome vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea kwamba ni swala la laana ya msalaba. Sio kila laana. Imesema wazi, yani ukisoma vizuri Biblia yako, anachosema alishughulikia laana ya msalaba, sio laana za Kimakonde. Bwana sifiwe. Sio laana za Kizigua.
Hizi ni maagano ambayo mimi au mama yangu au baba yangu au babu zangu waliingia. We have to deal with it. Lazima ushughulikie. Kwa tunahitaji kujua asili ya eneo. Lakini kama alivyosema, mkaangalie hawa watu ni wengi au wachache, wanaishi matuoni, yani kuna kanuni alitoa pale, si ndio? Za kwa nini ufanye ule uchunguzi. Kwa tunahitaji kama tunataka kukomboa nchi, tunahitaji kama tunataka kukomboa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hivi wazo la chuo kikuu cha Dar es Salaam lilikuwaje? Yaani limeanzaje anzaje? Hiyo unatakiwa ulijue. Waanzilishi wazo lao lilikuwa nini? Kama wazo lilitokana na ugomvi, si mnajua kuna vitu vinaanzishwa kwa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya vitu ambavyo vinatesa makanisa ni roho zina nyuma ya makanisa. Yule malaika wa kanisa tuliyemsoma kwenye kitabu cha Ufunuo, huyo malaika wa kanisa ilikuwa nini? Kwa nini umeanzisha shamba lako? Kwa nini umeanzisha mji wako? Kwa nini umeanzisha ufalme wako? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, labda tuone kidogo hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Sura ya 4, baada ya Kaini kumuua ndugu yake. Kitabu cha Mwanzo, baada ya Kaini kumuua ndugu yake, Biblia inasema kuanzia ule mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Mstari wa 16, Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kakae hapo Edeni, hapo Nodi sasa uone vumbi lake. Bwana Yesu asifiwe. So ni vagabond. Ni vagabond huyu, mtu anayehamahama, hana makao. Akikaa anahisi kuna mtu atakayemfuata atamuua. Alafu wewe ndio mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Mjukuu wa Kaini. Yaani angalia huo mziki. Angalia huo mziki. Ukisoma mbele kwa kitabu cha Mwanzo, kwa wale ambao tulisoma nawe kule nyuma, kuanzia ile mstari wa 26, 26, 22, 20, 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza twende kidogo hapa. Kaini, mstari wa 17, Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Henoko akajenga mji, akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Huyo nani? Mtoto wa Kaini, si ndio? Henoko akamzaa Iradi. Iradi akamzaa Mahuyaeli. Mahuyaeli akamzaa Mathushaeli. Mathushaeli akamzaa Lameki. Kalana kanaendelea mstari wa 19. Lameki akajitwalia wake wawili. Jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema ya kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila kamzaa Tubalkaini, mfua kila chombo cha kukatia na shaba na chuma, na umbo lake Tubalkaini alikuwa na Naama. Angalia mstari wa 23. Lameki akawaambia wake zake. Juzi nilikwambia prophetic singing. Bwana Yesu asifiwe. Juzi sijui jana. Sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Bwana asifiwe. Yaani imagine uko kwenye ni descendant, uko kwenye huo ukoo huo. Ukisoma mstari sura ya 5 kule ndio anakuja Nimrod. Anasema huyu ndiye, yani ufalme wa kwanza kuwa established duniani ni Nimrod. Na huyu ndio mwanzilishi wa ufalme wa Babeli. Ufalme ambao ulikwenda kinyume na Mungu, sura ya 5 na kuendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kilichoanzisha huo ufalme? Sijui kama naeleweka. Maana hapa alikuwa anakwenda na descendant wa nani? Wa Kaini, sawa. Ukienda kule atarudi kwa Adamu, si ndio? Kwamba Adamu akamjua mkewe, kwa hiyo akapata watoto wengine. Kwa hiyo akashuka na descendants wa Adamu sasa baadaye. Kwa hiyo kuna ufalme huu wa wazawa au ukoo kwenye family tree ya Kaini. Alafu kuna watu wengine kwenye family tree ya mtoto wa pili wa Adamu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Sawa eh? Kwa kama tungekuwa tunachora na nini ile family tree, si ndio? Tungechora Adamu, kuna tawi hivi, Kaini wanakwenda huko kina Nimrodi, kina Lameki tuliowasoma, lakini upande wa pili tungechora pale Seti na tungekwenda huko. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo utakiona uzao, ukoo wa Yesu umefuata huu ukoo wa Seti. Lakini fikiria ule ukoo mwingine wa Kaini, na huo ndio mwanzo wa ukoo wako. Alimuua ndugu yake, akafukuzwa kutoka Edeni. Unajua Adamu hakufukuzwa Edeni, unajua hilo? Alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Si mnajua au hatujui? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukubaliane kwanza, msije mkani lebo uongo hapa baadaye. Tunajua kwamba Adamu hakufukuzwa Edeni, lakini alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Tunajua hatujui? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia sasa. Oh my God. Naomba tusome. Tusome sura ya 3. Sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili pale ndio ametengeneza bustani. Sawa, sura ya pili mstari wa 7. Tunaanza pale. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sura mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Umeona hapo eh? Halo? Kwa kuna eneo lilikuwa linaitwa Edeni, sawa? Mashariki ya eneo linaloitwa Edeni, Mungu akapanda bustani. Hapo ndiye akamweka Adamu. Kwa hiyo alipokosa alimtoa kwenye bustani ya Edeni. Lakini hakumtoa Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kule kwenye sura ya 4 tunaona yeye akatoka Edeni akaenda Nodi. Sijui kama naeleweka. Ni kama vile Dar es Salaam.
Mungu akapanda bustani, sijui mashariki, sijui magharibi, sijui labda Sabunju, si ndio? Au huko wapi kule Kigamboni. Alafu mkorofishe Mungu, Mungu akutoe Kigamboni akulete Mbagala. Bado huko Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo eneo tazama lianzishwaje, sababu za kuanzishwa. Ninapomalizia, kati ya vitu ambavyo huwa vinatesa kanisa ni namna ambavyo makanisa yameanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wote wa Protestanti tulijimega kutoka Katoliki, si ndio? Tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui tuliachana vipi na Papa? Tuliachana kwa ngumi au tumeachana salama? Lakini kuna wale walioanza kuachana, wale wawili nadhani. Sawa. Au huyu Martin Luther alafu na King James. King James akaanzisha kanisa Anglican, Martin Luther akaanzisha ambalo leo linaitwa kanisa la Kiluteri. Baadaye wakaanza na wengine hasa Marekani kule. Yaani maeneo mengine mbali ya Uingereza, sawa, na Ujerumani. Wakaanza wale sasa Moraviani na kadhalika na kadhalika. Je, tuliwahi kujua sababu ya kuanzishwa kanisa lako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa kama taasisi. Je, umewahi kushughulikia misingi ya uanzishwaji wake? Bwana asifiwe. Makanisa ya kiroho au yanayoitwa Kipentekoste, yaani ni mtu tu kagombana na mchungaji. Usinitishe. Unakuta mtu mwenyewe ni sembea, anatiririka maombi, vifungu vyote vya Biblia viko humo. Bwana asifiwe. Sawa, tusitishane bwana. Kila mmoja na roho wa Mungu. Kila mmoja na roho wa Mungu, tusitishane. Unaanzisha kanisa. Sasa wewe ndio muumini wake yani. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotoka kwa baba yake, ile roho inakuwa ni spirit of strife, roho ya matengano, haitaacha. Na kawaida hayo makanisa linakuwa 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 linastawi. Likifika kwenye piki pale, shetani anakumbushia matengano, pa kushoto kulia, makundi mawili. Linakwenda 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 limeshamiri pale, pa makundi mawili matatu. Bwana asifiwe. TAG na EAGT. Sio vizuri kutaja maana ni, lakini ngoja tukisikia tunaweza tukakaa chini kutafakari. Bwana asifiwe. Sijui aposto nani na aposto nani. Fikiria tu. Hakuna dhambi ya kuanzisha huduma, lakini unaanzishaje? Biblia inasema na mitume wakanipa mkono wa shirika. Paulo akapiga magoti, wakaweka mikono, akasema nenda salama. Anzisha kanisa hivyo. Bwana asifiwe. Wakupe mkono wa, tunakubaliana na wewe, piga magoti, wanaweka mikono, alafu nenda salama. Hilo kanisa limeanzishwa kwenye utaratibu wa Mungu. Tumshukuru Mungu.